The moment you feel like it is getting into your head that you are something,
Mara unapojihisi kwamba inaingia kwa kichwa chako kwamba wewe ni kitu, basi anguka chini uli
fall down and cry. And tell that devil, leave me alone, go.
na umwambie shetani, niache, enda,
Because you want to lead me to the path of destruction.
maana unataka uniingize katika njia ya maangamizi.
Because when the moment you start, when power, when the anointing, when fame, when greatness enters your head,
Maana ukuu, sifa, cheo inapoingia kwenye akili yako,
you will not be controlled by anybody, even God himself.
hautatawaliwa na yeyote, hata Mungu mwenyewe.
You'll become a god of your own.
Utakuwa Mungu wako wewe binafsi.
So this is a deception that the devil brings to people.
Basi huu ni udanganyifu ambao shetani huletea watu.
Did you hear how you are singing?
Oh, umesikia vile unavyoimba?
Nobody can out-sing.
Hakuna anayeweza kuimba akakushinda.
Before you started singing, people were, before you were born, people were singing.
Kabla ya kuzaliwa kwako watu walikuwa wanaimba, na baada ya kuondoka kwako bado watakuwa wanaimba.
And after you are gone, they will still be singing. Before you are born again, people are preaching.
Kabla ya kuokoka kwako watu walikuwa wanaimba, watu waliopakwa, sio wewe wa kwanza.
Very anointed people. You are not the first one. And after you are gone, people will still be preaching.
Na baada ya kuondoka kwako bado watu watahubiri.
So stop calling yourself mighty man of God. By the way,
Basi kwamba kujiita mtu mkuu wa Mungu, hata hivyo mimi sio mtu mkuu wa Mungu.
I'm not a mighty man of God. Another one came, he's calling himself mightiest prophet.
Mwingine akaja akajiita nabii mkuu zaidi.
When you hear people calling themselves those titles,
Unaposikia watu wakijiita hayo majina, jua ya kwamba wameisha.
you know they are finished. You cannot be mighty unless the Lord makes you mighty.
Hauwezi kuwa mkuu Bwana asipokufanya kuwa mkuu.
And I know I'm speaking to somebody here.
Na ninajua ninaongea na mtu hapa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hey!
Hey,
Ayaya. The other day somebody left.
majuzi mtu akaondoka,
He thought he's the only bassist to play. Are you not hearing bass now?
alijihisi kwamba yeye ndiye mcheza gita ya besi. Je, hauhisi besi inalia?
Are you not hearing bass?
Je, hausikii besi inalia?
God has people he has anointed, not you alone.
Mungu ana watu waliopakwa, sio wewe pekee.
Elijah told God, I'm the only one remaining. They have killed everybody.
Eliya akamwambia Mungu, mimi ndio niliyesalia, wameua kila mtu.
It's only me remaining. He was told, shut up.
Mimi niliyesalia. Akaambiwa nyamaza.
Prophet, you are going astray.
Nabii unapotoka,
I have 7,000 more
nina 7,000 zaidi ambao hawajamwinamia Baali, ambao hata huwajui.
that have not bowed to Baal, that you don't even know about. God has 7,000 better singers than you.
Mungu ana waimbaji 7,000 zaidi yako, ana wahubiri 7,000 bora zaidi yako, ana waombaji wakuu 7,000 zaidi yako, ana wanawake 7,000 warembo zaidi yako.
God has 7,000 better preachers than you. God has 7,000 better prayer warriors than you. God has 7,000 more beautiful women than you. God has... Look at yourself.
Hebu jiangalie.
You see, when you are clapping, you are clapping some methodically. Clap because you clap.
Unaona unapiga makofi kimahesabu.
Pride is the beginning of the fall.
Kiburi ndio mwanzo wa mwanguko.
So we deceive ourselves.
Basi twajidanganya, twajidanganya,
We deceive ourselves. We deceive ourselves. May the Lord deliver us from every deception.
twajidanganya. Mungu atukomboe na kila udanganyifu.
When we think we are something that we are not.
Tunapowaza sisi ni kitu ambacho
We are not, because it is the grace that has made us.
hatuko, ila ni neema tu iliyotufanya.
If the Lord removes his grace, you go back to your nothingness.
Bwana akiondoa neema yake, unarudi kwa mahali ambapo
Always handle yourself like you are nothing without God.
daima jibebe kwamba wewe sio kitu pasipo Bwana.
So when you feel like you are something, I'm the greatest preacher, I'll go to that town and somebody says, I'm coming to this town and we are taking over the city.
Kuna mtu aliyekuja akasema tunachukua mji.
Whose city are you taking?
Ni unachukua mji wa nani?
For who?
Kwa ajili ya nani?
To who?
Kwa nani?
By who?
Na nani?
Pride will tell you, I'm taking the city. That's when you will know. Utakwama hapo, hiyo city itakukaukia, utashangaa kweli hii nimehubiri. It is somebody say that Bosco, he has nothing.
Mtu akasema yule Bosco hana kitu, na uko sawa kabisa.
And you are very well. One small boy here, 1990, I don't know, 5, 6.
Kijana mdogo tu mwaka 95 nilikuwa na mshauri na dada mmoja hapa nikamwambia mwache huyu Huyu mtu ataharibu maisha yako.
I was counseling him and one beautiful lady here in church. I told her, leave this man alone. He just got born again the other day.
Ameokoka tu majuzi, anajifanya yeye ni mhubiri,
He's pretending he's a preacher, walking around with the Benny Hinn books.
anatembea na vitabu vya Biblia.
Good morning, Holy Spirit.
Good morning Holy Spirit.
So now you think he's very holy.
Sasa unawaza yeye ni mtakatifu sana.
This man will lead you astray.
Huyu mtu atakupotosha.
They went calling me names everywhere. Oh, he thinks he's the only pastor.
Wakaniita majina kila mahali. Oh, anawaza ndiye mchungaji pekee, tutaoana.
We get married. That young man said, hata huyo pastor hana upako.
Hey.
Mimi ninakubali sina upako. Upako ni wa mwenyewe, si wangu. Mimi sina chochote. Asiponiwekea sina.
Amen.
Sinanga upako, inakujanga tu kwa mwenyewe. Siku ingine akinihurumia ananipatia, siku ingine akiona nikae kama mimi ananiacha na kama mimi mkavu kidogo, siku ingine akinihurumia ananiwekea upako kidogo. Ni ya mwenyewe, sio yangu. Ule boss hana upako, ule boss na mbona kanisa yake na watu wengi. Ule ni neema tu ako nayo. Basi ndio hiyo jibu nimepata. Jibu ndio hiyo. Kama umejua ni neema, kila kitu ni neema tu. Bwana usiombee hiyo neema.
Amen.
Kama sio neema ya Mungu, wewe ni kitu. So stop deceiving yourself, you are nothing.
Koma kujidanganya,
Usijidanganye na chochote hauna. Kijana mmoja alikuwa anakata miti siku za Elisha. Ile nini? Shoka ikakavunjika akabaki na mpini. Ile na akabaki na nini? Ile miti ile ndio mpini.
Yeah.
Ile shoka ikaanza kulia, oh, mtu wa Mungu nisaidie. Maana hii shoka ni ya kuazimwa. Lazima uchukulie maisha yako kama maisha ya kuazimwa. Si yako. Hii maisha unatembea tu hivi. Hii umeazimwa hiyo kitu itakuja kuliwa na mchwa, utajua si yako.
Ni mavumbi.
Ni mavumbi.
Mavumbi.
Hiyo unatembea ni kama unataka kupiga kila mtu. Wewe ndio wewe. Wacha. Mwenyewe akija achukue tu hivi. Utanywea utashangaa. Hiyo pumzi unapumua si yako.
Amen.
Ni ya mwenyewe. Akichukua namna hii, hata watu wa COVID wanakuwa ni bora kukuliko. Wacha kubabaisha na hiyo urefu wako na kukua umeinua chuma, sasa kutembea unaendelea mikono yako hivi imekaa hivi kama umewekwa vitu huku. Sasa mkono hivi sasa ukitembea tu uko juu kwa juu, juu kwa juu. Wewe utakuja mwenyewe akitoa utakuja kukunywa hivi ukae hivi. Utanywea.
Wow, wow, wow. Amen.
Stop deceiving yourself.
koma kujidanganya.
Don't walk like you own the whole world.
Usitembee kana kwamba miliki ulimwengu mzima.
You should be walking and you are singing, this world is not my own.
Wastahili kutembea ukiimba hapa nyumbani, hapa ulimwenguni sio nyumbani, napita tu.
I am just passing through. Oh, amen, amen. Forgive me. Amen. Bwana apewe sifa sana. Tell your neighbor for me, you have nothing.
Mwambie jirani yako kwa ajili yako, hauna kitu,
That which you have has been given to you.
ulicho nacho umepewa tu,
And he can take it and give it to somebody else.
na anaweza kuchukua akampatia mtu mwingine,
He can take it and give it to somebody else.
anaweza kukitoa akapatia mtu mwingine.
So stop deceiving yourself that you have something.
Basi koma kujidanganya kwamba una kitu.
Number 4, we deceive ourselves when we think we are wise in this age.
Ya nne, tunajidanganya tunapowaza kwamba sisi tuna hekima zaidi.
Kuna watu wajuaji hata hapa sasa hivi. Kuna watu wameangalia wajuaji, utakuja kujipata hujui wewe. Deception will deceive you. You know, you know, you know.
Udanganyifu utakudanganya kwamba unajua.
So when you know, you cannot be cancelled.
Basi unapojua hauwezi kushauriwa, hauwezi rekebishwa, hauwezi kuelekezwa.
You cannot be corrected. You cannot be directed. You know.
Unajua wewe ni Mungu, Mungu ndiye anayejua yote.
Are you God? God is the one who is all knowing. 1 Corinthians chapter 3:18.
Wakorintho wa kwanza 3:18
Quickly.
kwa haraka
3:18 says.
inasema hivi:
That is 4. Let no man deceive himself. Deceiving yourself. Listen to that.
mtu asijidanganye mwenyewe.
If anyone among you seems to be wise
Kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika ndugu zenu,
Let him become a fool that he may become wise.
na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima.
Kuna watu wanajuajuaje hata hizo watu wengine waongee. Yeye ndo anajua. God is saying become a fool
Mungu anasema uwe mpumbavu
so that you can be wise.
Yeah.
ili uwe mwenye hekima.
Mm.
It is the height of intellectual arrogance to assume wisdom without the revelation of God.
Ni kiwango kikuu sana cha ukatili kuweza kuwaza kwamba unajua pasipo hekima ya Mungu.
Write that quotation. Quote it. It is the height of intellectual arrogance
Ni ukatili mkuu sana
to assume wisdom without the revelation of God.
kuweza kuwa na hekima pasipo na ufunuo wa Mungu.
The Bible says, professing to be wise. Romans chapter 1 verse 22.
Warumi 1:22,
Professing to be wise, they became fools.
wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika.
Therefore, sometimes we think we are too smart. We can outsmart God. We can even outsmart Satan on our own ways.
Wakati mwingine tunawaza sisi tuna akili sana, tunaweza kumshinda Mungu na shetani kwa njia zetu wenyewe.
So when we think we know everything, we become prime candidates for being misled and deceived.
Tunapojiwazia hivyo, basi tunahitimu kuweza kudanganywa na kuhadaika.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Let me skip that.
Wacha nirukie ya tano.
Number 5. We deceive ourselves when we think we are religious but do not bridle our tongue.
Basi tunajidanganya tunapowaza sisi ni wa kidini na ili hali hatufungi ulimi wetu.
You hear somebody anajifanya ameokoka, lakini maneno anaongea mdomoni mwake ukiyasikia, hutasikia Mungu.
We. Mm. Wacha. Mm.
They can say anything, anytime, anywhere.
Wanaweza sema chochote wakati wowote mahali popote, hawawezi kufunga ulimi wao.
They cannot control their tongue. Child of God, there is nothing that grieves God more than when we badmouth other people.
Basi mtoto wa Mungu, hakuna kinachomhuzunisha Mungu kama kupaka wengine matope.
There are people who know everything about everybody,
Kuna watu wanajua kila kitu kuhusiana na kila mtu,
especially Kenyans.
hasa hasa wa Kenya.
You are KTN. Actually, yours is CNN.
Yako ni CNN, ni ya kimataifa, BBC,
It is international. BBC.
Fox.
Al Jazeera.
Al Jazeera.
There is nothing you don't know
Hakuna ambacho haukijui
about everybody.
kuhusiana na kila mtu.
So there are people who are running others down